Madaktari wautoa wembe wa upasuaji ambao unadaiwa kusahaulika ndani ya tumbo la mwanamke kwa muda wa miaka 11. Imeripotiwa na gazeti la Daily Nation nchini Kenya. Bi Felistah Nafula mwenye umri wa miaka 36 amekuwa akiishi na maumivu makali ya tumbo kwa miaka 11, akiamini kuwa ana vidonda vya tumbo na amekuwa akipata maumivu ya ugonjwa huo. Tatizo hilo lilimuanza wiki kadhaa baada ya kujifungua mtoto wake wa kwanza katika hospitali ya Kitale magharibi mwa Kenya. Kadri miaka ilivyozidi kwenda, aliendelea kupata maumivu makali, ndipo madaktari walipata shauku kuwa ugonjwa alionao ni mkubwa kuliko vidonda vya tumbo. Baada ya kufanyia vipimo kadhaa vya skana vilionyesha kuna kitu cha chuma tumboni mwake. Hivyo alifika katika hospitali ya Maragua Level 4 katika kaunti ya Murang'a kufanyiwa upasuaji. Alifanyiwa upasuaji Februari 2 mwaka huu kwa muda wa masaa 2, ambapo madaktari waliukuta wembe wa upasuaji ndani ya tumbo lake na waliutoa. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari. Mimi ni Sanifa Khalifa.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.